Alright. Mambo ni haje Kigoma. Hizi ni jioni za exclusive bomba kutoka mjengoni Alobo Vibes TV. Kwenye mic ni Mwanamboka _255, lakini siku ya leo mjengoni tunaye mkali na si mwingine, huyo hapa ni rapper wa kike ambaye anafanya vizuri kutuheshimisha kwa upande wake. Si mwingine ni Fetty in the House. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Harakati ziko poa?
Fresh kabisa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Yeah.
Kwanza nikupe pongezi siku ya leo, umewaka vizuri, umeshine.
Asante.
Right? Unajisikiaje kuwa rapper wa kike?
Vizuri sana.
Vizuri sana.
Yeah.
Labda haijawahi kukupa changamoto kwa watu, bwana, kwa nini usiimbe tu kawaida R&B kama wanavyofanya wengine?
Kusema hivyo ni ishagawahi kunipa lakini sio sana.
Okay.
Kila mtu ananipongeza kwa kazi yangu ninayofanya. Yeah.
Kupitia kazi ya rap ambayo unaifanya, sawa, unatamani kuwa kama nani?
Mimi ninachotamani kuwa tu mtu mkubwa, wala sitaki kumwiga yoyote.
Okay. Hautaki kumuiga yeyote yule.
Yeah.
Nani kiongozi pale Star Girls?
Sister Girls ni kiongozi kama ilivyo ya.
Okay. Haina kiongozi yeyote yule.
Yeah.
Mavazi ambayo umetupia siku ya leo yamegharimu kiasi gani? Shilingi ngapi?
No, hamna, anajua bei, anajua wala yeye sijui. Ah.
Poa. Yupo Emoda, yupo Stone Wiz, yupo Dopsy, yupo Dalton Gwiji, alafu yupo Chita. Kati ya marapa tano hawa, yupi ambaye anakukosha kwenye uandishi wake?
Hapo kuna tuseme kuna wawili ambao mimi nakubali.
Nataka mmoja mmoja tu ambaye anakukosha.
Acha nimtaje Emoda basi.
Okay, Emoda.
Yeah.
Kwa nini Emoda?
Kwa sababu Emoda ndo si umesema yule ambaye ananikosha mimi, ndo ananikosha mimi, yeah.
Yeah, anakukosha kwenye uandishi. Right. Labda ngoma hipi ambayo inakuvutia sana kwa Emoda?
Ngoma ipi inanivutia? Ngoma yote.
Ukiachana na ngoma ambayo mlifanya pamoja.
Ah, wimbo wake mwenyewe watu wanataka niseme.
Yeah, wa kwake mwenyewe, right.
Yeah.
Unaitwaje?
Tony, watu wanataka niseme, sijui kama ndo jina yenyewe hiyo.
Okay. Ngoma zako anakuandikia nani?
Ngoma zangu niandikia. Naandika mimi mwenyewe lakini kwa kunikosoa nahusika watu walipo Kiruini.
Right. Okay.
Yeah.
Kama nani?
Yaani kila mtu ana yani so kusema eti hata Dogo Zuu anaweza kanikosoa, hamna, hapo inakuwa kama haipo fresh.
Haiko poa.
Yeah, Nyagomeni anaweza kanikosoa. Watu ni wengi pale Kirui.
Okay.
Haijalishi awe nani.
Tetesi za kuwa King Kong ndo mshikaji ambaye waga anakuandikia magoma ziko poa?
Za Kinko kwa hamna.
Anakuandikia ngoma nini?
Ni poa lakini kama jinsi nilivyokuambia ya kuna watu wanahusika kwa, lakini mara nyingi huwa anahusika na yani Kinko ndo mara nyingi huwa ananikosoa mimi.
Right. Okay.
Yeah. Na kuanza
Lakini hajawahi kukuandikia ngoma yoyote ile?
kuniandikia. Hamna.
Kweli? Upo serious?
Mbona umefanya kwani wewe unaendaga na Kinko kule anapoendaga kuniandikia?
Lakini pia tukiachana hayo, sawa, kwenye ngoma ya Sokwe Music ambayo walifanya na Ethiopian ulionekana pale ndani ukarap nini?
Aya.
Hebu tupe historia kidogo, ilikuwaje ukawepo kule? Na sasa hivi upo Star Girls?
Zamani sana.
Zamani sana.
Yeah.
Uliwahi kuwa msanii wa Sokwe Music?
Niliwahi kuimba nao.
Uliwahi kuimba nao?
Yeah.
Ulikuwa kwenye mkataba au ndo vile nini, Fetty njoo utusaidie namna fulani hapa nini?
Ndio kama hivyo hivyo.
Walikuja huku yani msaidizane au ulikuwa kwenye mkataba?
Amna, walikuja tusaidizane.
Msaidizane.
Yeah.
Kuna malipo yote ambayo yalifanyika baada ya kazi kwa out? Au ulikuwa kishikaji ni for free hapo hapo ndo labda ulikuwa unatafuta jina kutoboa?
Kwanza mimi nilikuwa sijaanza kuimba.
Okay.
Kuja kuniambia kwa walikuja kunishawishi kuniambia kama niwe kwenye kundi lao. Wakakuja, nikakubali hivyo, nikakuwa namwambia ule Wizgenge kwa kuimba mimi R&B sitaki, mimi nataka kurabu na ndoto zangu zatoka bado nipo mtoto.
Right. Okay. Okay.
Wizgenge akaanza kama kuzingua zingua fulani hivi.
Okay.
Mimi nikaandika verse yangu nikamwambia hii verse ni nzuri, akasema hamna, wewe imba kwanza wimbo hivyo, afu baadaye sasa akanikoa kama ananizingua, kwa nikakuwa nafanya kitu sitaki moyo wangu, yeah.
Ambacho ukitaki. Okay.
Nilipomaliza kufanya vile, nikakuwa kama sijali nao, sijui kama viliendaga aje.
Right.
Nikaona acha niwe zangu za Instagram alafu niwe rap. Hicho kitu nikamwambia Nyago, akasema kitu kizuri ukikuwa rap utakuwa fresh na kujaribu kazi kweli naweza rap.
Okay. Okay.
So mtani mtani.
Right.
Yeah.
Baada ya kudondokea kwenye wapa, sawa, kuna shukrani zozote zile ambazo ulirudisha kwa mshikaji, maana yeye ndo alikusukuma huko, ambaye ni Wiz, au waga amuongei?
Hamna. Wewe tunaongea tukikutana tunaongea fresh lakini sio hadi kufikiana kupana mashukrani wakati bado kuanza kupana shukrani.
Okay.
Yeah.
Nje na maisha ya ustaa, ni kipi ambacho hatukijui kuhusiana na Fetty?
Nje ya maisha ya ustaa.
Right.
Sijui nikwambieje, swali lako ngumu kidogo.
Okay. Tabia ipi ambayo Fetty haitaki kwa wasanii wenzake?
Tabia ambayo mimi sitaki kwa wasanii wenzangu ni ile tabia ya kujikuta sana ile.
Ambayo huitaki kwa mastaa wenzako ya kujikuta.
Ya, na kujikuta ni fresh na sometimes huwa sio fresh.
Okay. Ni kama inazingua.
Wasanii wengi wanataka sana kutukana na matusi na wengine wanataka kutafuta kiki kupitia jina la wengine. Yaani hicho kitu mimi ndo sitaki.
Right.
Mtu anaenda kwenye interview anazungumzia mwenzake vibaya ili mradi yeye ndo aonekane.
Okay.
Yaani hivyo vitu mimi sivitakagi kabisa. Yaani mimi ukitaka unikwaze, uende tu kwenye interview nizungumzie vibaya, yaani hapo utanigusa.
Okay.
Lakini fanya chochote unachojisikia, mimi nitakuwa nipo free. Ya, mimi kunizungumzia vibaya ndio vitu sitakagi, maana mimi sitakagi hata kwenda kwenye interview kumzungumzia mtu vibaya.
Okay.
Oh.
Itakuja itokee labda one day Fetty akae chini na kuandika ngoma ya kumtukana msanii mwenzake.
Sidhani, yani kuna idea za wimbo. Wimbo wangu nataka niandike kama najivuna sana.
Right.
Okay, unaweza kaimba kwa kuandika wewe naandika najivuna, lakini wengine wanafikiria mimi mtusi fulani.
Okay.
Watu ndio wanamaanisha hivyo, lakini mimi siwezi enda kwenye wimbo nianze fulani namtaja jina afu namtukana.
Okay.
No. Haiwezi kawa hivyo.
Urapa wa Fetty upo paka nyumbani kwao?
Urapa
Wa Fetty upo paka nyumbani kwao? Yaani da mama anakwambia bwana fanya hivi fanya, mama mimi siwezi kufanya hiyo. Leo mimi sasa hivi msanii 1 2 3.
mna so hadi nyumbani kwanza mimi ni mtoto ambaye yani tuseme mambo hayapo nyumbani sana.
Okay. Okay. Hapo nyumbani sana. Wapa gani wa kike ambao unafuatilia sana Tanzania?
Mimi namfuatilia rapa anayefaa vizuri kwa so huwa sibagui, naangalia kila mtu, naangalia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Okay.
Okay, poa, inatakiwa na mimi niwe kihivi. Yeah.
Nikiangalia maisha ya ma rappers wengi sana wa hapa Bongo, sawa? Ni watu ambao mahusiano yao yanakuwa ni kitu private sana. Sawa? Na hata wakiwa kwenye mahusiano da, kuna mambo fulani ambayo anakutana nayo ni ile yaani wewe wa kike lakini una rap kama wa kiume. Kwa upande wako nini hii haikupi ugumu wowote labda kuingia kwenye mahusiano na mtu?
Amna, nipe ugumu, naweza kanipa ugumu kwanza.
Okay.
Tuseme kama mimi na rap huwa miso. Sasa mambo ya kurap yanaingilianaje na mahusiano yetu?
Right.
So mambo ya kurap hayaingiliani. Wewe kama ni wewe, ukae wewe kama wewe na mimi kama mimi, lakini mambo ya muziki wangu mimi hayakuhusu.
Okay. Wewe ni mtu ambaye una ukaribu mkubwa sana na Dogo Zuu, sawa? Na kuna tetesi ambazo hazijawahi kupataga ukweli wowote ule ambazo waga zinamwandama Dogo Zuu pamoja na Nyago kuwa wawili hawa waga ni watu ambao wana date. Hii iko poa?
Sijui niseme iko poa au iko vibaya.
Okay.
Maana sidhani, yani hayo maneno umeanza kusema toka zamani, lakini alikuwa anajibu na anaga jibu.
Right. Okay. Okay.
Kwa sababu ni vitu ambavyo sio ukweli. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unaficha sana mahusiano yako.
Hamna, mimi sifichi mahusiano yangu, bado sija.
Upo single, upo kwenye mahusiano?
Da. So unaponiambia nipo single, nipo kwenye mahusiano, sijui nikujibuje. Mimi mtoto wa shule bana, mambo ya mahusiano wapi na wapi?
Mtoto wa shule. Lakini pia hawa ambao wapo shule ndo walimu upande mwingine, si unaelewa tena? Hao ambao wapo shule ndo walimu upande mwingine.
Inawezekana na isiwezekani.
Inawezekana na isiwezekane. Tutaviacha kutoka pale Team Strike ambayo walimshirikisha P-Boy. Ushaipata ile ngoma? Ushaisikiliza?
Tutaviacha.
Alright.
Nisha kusikiliza baadhi lakini sio yote.
Okay. Ina maana haukumalizia ngoma mpaka mwisho? Hauna comment yoyote kwenye ile ngoma?
Amna.
Hamna comment. Mziki ambao unaufanya wewe una base sana kwenye maisha ya watu au unafanya entertainment?
Muziki mimi naufanya, yani nafanya kwa tuseme entertainment.
Entertainment, okay. Alright. Na tukiachana na hayo, sawa? Ukiwa unaitumia simu yako, app gani ambayo unapendelea kuitumia sana?
Tuseme TikTok.
TikTok.
Yeah.
Kwa nini?
Tuseme ndio mtandao ambao mimi, yani ndio mtandao waga naupenda sana.
Unaupenda sana?
Yani mimi TikTok ni mimi na mimi na TikTok yani.
Au sio?
Unanikuta TikTok muda wote.
Right.
Yeah.
Wasanii wengi wanakuwa wanalalama kuhusiana na issue ya malipo kati ya msanii na management. Kwa upande wa Stargaze ikoje? Na tukiangalia kiuasilia, Stargaze ni lebo ambayo inapitia mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya account. Mnaweza mkaanzisha hii hapa ikawapush kwa muda afu mkaachana nayo mkaanzisha nyingine.
Yeah.
Kuhusiana kwanza na mambo ya kuhusiana watu sema sisi hatutegemei management yetu sana, yani tunajitegemea sisi wenyewe.
Right. Okay.
Ya, ni vitu kama na hivyo, so tunategemea management ndo nini? Yani wewe kazi yako wenyewe inakulipa.
Right.
So usifanye kazi nzuri eti utegemee manager. No, unafanya kwanza kazi yako, utegemee kazi yako, utegemee kazi yako.
Okay. Right.
Si hatutegemee manager. Ya, maana hata naweza kazi ngua kama na kazi nzuri siwezi nikahangaika.
Okay.
Ya, vitu kama na hivyo.
Fetty, wewe ni msanii ambaye unalipwa sana na mashabiki kuliko ya manager.
Atuseme hicho kitu ndio.
Ndio. Poa, lakini pia kwa nini Fetty hupatikani Instagram?
Instagram napatikana lakini siegemei sana Instagram.
Okay.
Lakini napatikana kuna muda na FETTY KIBEBE.
Kwa jina gani?
Yaani mitandao tu.
FETTY KIBEBE.
Yeah.
Ah. Nilipata changamoto kubwa sana kukutafuta kupitia mtandao wa Instagram, maana niliandika Fetty nikawa nimekukosa, kumbe kuna Kibebe hapo ya ziada.
Yeah.
Okay. Tunaelewa kuwa mwana wa Fizi atafika hapa nyumbani kwetu tarehe 30 za mwezi huu hapa 2023, mwaka wa kibabe sana ambao ni mwaka wa kujitafuta, kila mmoja anatamani kufikia ndoto yake na malengo yake.
Yeah.
Siku hiyo unaizungumziaje kwani?
Da, si hiyo yani mimi sijui nisemeje.
Okay.
Maana yani kikubwa nataka ndugu zangu tuje tufurahi pamoja, maana kwanza ni sikukuu ya nini vile.
Okay. Right. Ya nchi yetu ndio ilipata uhuru siku hiyo.
Ehe.
Yeah, la independence du Congo.
Na ndio maana tuliwaza sana ikabidi tuweke Mwana wa Fizi tarehe hizo.
Okay.
Sasa hapo tumejipanga vya kutosha.
Right. Vya kutosha. Vya kutosha.
Alipo Nyago hakuna kitu ambacho kinaharibika. Sasa yeye ndo msimamizi wa sherehe.
Right.
Jichanganye sasa.
Okay. Outfit ambazo utapigilia siku hiyo zitakuwa zimegharimu kama 400,000, 500,000, milioni 1.
No, sio kugharimu bei nyingi eti ndo eti unapendeza au nini.
Okay.
Amna, mimi navaa kile ambacho naona kinanipendeza.
Okay.
Ya, iwe ya shilingi 10,000, hiyo ya milioni 10, ni hiyo hiyo hivyo basi.
Right.
Ya.
Nguo ikizidi bei gani huwezi kuchukua?
Ikizidi bei gani?
Huwezi kuchukua hata kama unaipenda.
Mimi sijajipangia hiyo maana ni ile eti ikizidi ikipungua hamna.
Hayo mambo. Okay. Kazi ambayo unaifanya unatamani kuwa ni kazi ambayo iishie hapa hapa nyumbani au unatamani one day huje ufanye kazi na wasanii wakubwa Bongo?
Da, mimi kwa siwezi nikataka kazi yangu ishie hapo hapa ishie hapo pa kempo ya.
Right.
Ninachokitaka mimi, yani zidi, yani iende haifike hadi nyumbani, vitu kama na hiyo.
Okay. Okay.
Zaidi sana mimi naegamia kazi yangu kufika nyumbani, ndugu zangu wote wanifahamu mimi.
Wakufahamu kupitia kazi yako.
Yeah. Yeah.
Kama ulivyoshawishika kuwa da itabidi uachane na R&B uingie kwenye rap. Akitokea mshikaji mwingine akikushawishi uachane na rap urudi kwenye R&B, uko tayari?
Amna, siwezi.
Hawezi. Maana huku ni kama umepamudu kwa upande fulani.
Yeah.
Hivi hapa nyumbani tofauti na Fetty hatuna rapper mwingine wa kike kweli?
Hapo kempo.
Right.
Sidhani na simjui mimi, kama namjua anaweza kawa, lakini mimi sijui hata mmoja hapa kempo.
Okay. Zawadi ipi ya mwisho ambayo ulizawadiwa na mpenzi wako?
Mpenzi wangu mimi akanizawadia zawadi.
Right.
No, mimi sijui.
Neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Da wewe.
Watie neno kabla ya kufunga kipindi chetu siku ya leo.
Nikuambia tu wakae tayari kuhusiana na Mwana wa Fizi nakuja.
Right. Okay.
EP ya Bebero ndio jina inaitwa Mwana wa Fizi.
Okay. Mwana Fizi.
Sisi wote tunajipanga kwa makini kusubiria hicho kitu.
Aha. Okay.
Ndugu zangu, yani yule hajachukua aliko, hajachukua tu, hajashuhudie maunyama.
Yes. Hajachukua liko. Unyama utakuwa ni mwingi sana siku hiyo, sio?
Sana, zaidi ya sana.
Zaidi ya sana.
Yaani Kirui nzima imejipanga zaidi ya kujipanga.
Zaidi ya kujipanga.
Yeah.
Vita itakuwa ni kubwa sana maana siku hiyo kutakuwa hakuna upinzani, nasikia watakuwepo wasanii kibao.
Yaani watakuwepo zaidi ya wasanii. Yaani tunafanya kitu zaidi ya vitu.
Okay, tunaenda kuweka historia sote kwa pamoja, au sio? Moto unakuwa ni mwingi.
Hatutaki tuje tulinganishwe, tunataka tuzidi tu.
Au sio?
Yeah.
Poa, asante sana kwa time yako Fetty. Pia nichukue nafasi hii hapa kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi ni Mwanamboka _255, nilikuwa na my sister from another mother ambaye ni FETTY KIBEBE. Ndugu jamaa na marafiki au washikaji na bebe zao. Msanii wetu ambaye ni Nyago anakwenda kuzindua EP yake tarehe 30. Hii sio tarehe ya kukosa mtu pale Youth Center, maana Youth Center ndo eneo la tukio. Lakini pia usikubali tukio likupite. Kwa wale ambao mpo mbali, matukio yote yatakuwa kule nyumbani kwetu.
Tunasema kuwa ni fahari yetu sote Alobo Vibe TV. Alafu pia kwa wale ambao mpo hapa nyumbani mnaweza mkamcheki huyu mshikaji kwa kupata kadi zenu. Chukua kadi mapema maana tarehe 25 tutakuwa hatuna msaada na mtu. Mcheki huyu mshikaji kupitia namba yake ya simu ambayo ni 07 69 089 096, au unaweza kumcheki kupitia namba nyingine hii hapa ambayo ni 07 54 95 45 29, au unaweza kanicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram kupitia jina la mwanamboka_255 au Msakatonge OG, nikakupa maelekezo zaidi kuhusiana na issue nzima. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Alobo Vibe TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Tunapenda sana, bye bye.